Another area ambayo nitaka niseme ni CPB, najua hayupo. Okay, Mushi nishamkariri. Kwanza niwapongeze for the nature ya aggressiveness na model ya kuwa business oriented. Yani mimi, that's very good culture ndani ya serikali. Na naamini kwamba hata kama mtafanya makosa ya kibiashara ambayo yanaeleweka, tutawalinda.
Twalinda.
This is very important kwa sababu kwenye business unaweza ukafanya business decision ambayo itakupeleka kwenye technical mistake, lakini tutawalinda. Sijui tumeelewana? Lakini mfanye enough consultation. Mfanye enough consultation kwenye any structure mnayotaka kudevelop. Mfano, mlitaka kufanya technical mistake kusajili kampuni mpya kule South Sudan. That was a huge mistake, kusajili kampuni ambayo serikali itakuwa shareholder na private people in South Sudan becomes shareholder. Any liability itakayotokea kule mtapata shida. Tuna East African na community sheria ambazo zinatuguide, tumieni windows za East African laws ambazo zinaturuhusu kufanya biashara tuweze kupenetrate kwenye hayo masoko. Decision ya kuestablish maghala South Sudan is the best decision. Decision ya kuangalia namna gani mtadevelop maghala Nairobi, Mombasa is the best decision. Lakini mtake advantage of synergy. You are not competing with NFRA. NFRA akiamua kuoffload, anaweza kuoffload kupitia CPB ambaye ni trading wing kwenu. That should be, yani muangalie namna gani you become partners kwenye mazingira haya ya competition. Lakini jingine ambalo ni muhimu kwa both NFRA na CPB ni kwamba mfumo wa kusubiri mteja aje Dodoma ni mfumo uliopitwa na nini? Na wakati. Tuwafate wateja na kuwarahisishia huduma kule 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 walipo.
Upande wa TARI natoa mfano na sio limited to, lakini let me highlight areas ambazo kwa kweli mimi I have been very pleased na impressed na utendaji wa kazi, kwa sababu mara nyingi sisi ni rahisi kulaumu, lakini wakati mwingine msiposikia kutoka kwetu itakuwa hatuwasaidii sana. TARI, one of the best thing you are doing ni kupopularize kazi mnazofanya. I think TARI sasa itakuwa inafahamika sana. Most of the time nikifungua gazeti nakuta TARI, TARI hapa, TARI pale, wamefanya TARI, wamefanya hiki, TARI wamefanya hiki. I think kama alivyosema naibu waziri, communication is very important. Yani watu wanahitaji kujua. Kuna swali moja liliwahi kuulizwa hivi, ukifuta Wizara ya Kilimo kutakuwa na hasara gani? Hasa kweli kuna watu wanaamini hakuna hata haja ya kuwa na Wizara ya Kilimo. Lakini communication of what you are doing is very important. Kwa TARI naona inakwenda vizuri. CPB dai, kwa sababu juzi nilipata hiyo fursa ya kuzindua viwanda vyenu viwili. Amesema naibu waziri, you are taking huge risk, lakini nakubaliana kabisa na mwenzangu, tutawalinda. Msifanye tu kwa maslahi binafsi. Gapex ilikufa, National Milling Corporation ikafa, na nyie mmerithi hivyo vitu viwili. Lakini the way you are doing business inakuwa impressive, na sasa sijui na expectations zisije zikawa kubwa sana, lakini fact mmeingia mkataba Mombasa, ameenda Juba, mnafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kuuza kule. It is actually extremely impressive. Lakini viwanda ambavyo mmevifungua tunataka tuone vinafanya kazi kwa faida, na hatutokaa tu press mfanye vitu nje ya faida. Sana sana tutawaambia msipate hasara, lakini you can give service to the public, lakini sustainability yenu ni kuhakikisha kwamba hela zenu zinazunguka, na mkopo ukija huo ambao tumeombea, you just have to kufanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mmechukua risk, lakini kwa hiyo ni taasisi zote kwa kweli, na taasisi zote ambazo nimezitembelea, nimefurahi ambao nimepata kuongea na nyie, na ningependa kuambia kwamba as long as you are working very well, sisi kwa kweli kazi yetu ni ku create good space for you to work na kuwapa confidence na kuwalinda chochote ambacho kitatokea.